Hekima ni mwanamke mwenye uko na busara.
A wise woman is a woman who has knowledge. Wise. Wise.
Mwanamke wa busara maana yake kuzungumza kwa hekima.
It means she talks in
Huyo mwanamke anazungumza kwa hekima.
wisely. She speaks wisely.
Ndiyo, mwanamke huyo
A woman like that
ni mwanamke wa hekima sana, wa busara iliyo juu,
is a very wise woman who is very wise,
ambaye haharibishi pesa
and that doesn't waste money.
kila wakati online.
Every time online,
Yeye anajua papa anasema hivi tutanunua nyumba, lakini yeye hatulii kuleta mabaji vitu vyenye hata akivikosa ataishi.
you know that your husband has to buy a house, but you don't stop bringing more budgets. Things that you might don't need.
Mnajua kuna mambo mengine tunaleta, hata kama nikiyakosa nitaishi, hata kama nisipokufanya nitaishi, lakini tunasumbua tu waume zetu.
There's things that we bring, even if I lost, if I don't get them, I'll still live. Even if I don't do them, I'll still live. But we just disturbing our husband.
Tunaambiwa mwanamke wa hekima ni mwanamke ambaye anazungumza kwa hekima, ambaye analeta mawazo makubwa kwa mume wake, analeta vision kubwa kwa mume wake.
We have been told that a wise woman is a woman that speaks wisely, who is doing good things for her husband, who bring good things to her husband.
Na ndio maana tuliitwa jeshi, na ndio maana tuliitwa jeshi.
That's why we are called warriors. That's why we call army.
Kila wakati tunaleta vitu vikubwa, tunaambia papa, angalia hizi pesa, tununue shamba bwana yangu, ili tutie na tutie fruti kama ni maorange tupande.
Because when we bring big things, we tell Papa, look at this money. We should buy a big farm. So that we can plant fruits, orange.
Miaka 3, miaka 6 watoto watatajirika na hizo pesa.
3 years, 3, 6, 6 years, and our kids will be blessed with all money.
Sio mama wa mabajeti yenye haina maana.
It's not a mother who are wasting money.
Uko na vilato 10, lakini saa hii unahitaji hii Sunday ilifo nivale kilato cha mpya.
You have 10 shoes, but now, this Sunday, I want to wear a new shoes.
Mama mwenye hekima hana tabia kama hizo.
A wise woman is not like that.
Na pesa ameshajua ziko na bajeti fulani.
And you know the money has a budget already.
Sio hivyo.
It's not like that.
Anazungumza kwa hekima.
She speaks wisely.
Hata mume wako akikukosea, zungumza kwa hekima.
Even if your husband wronged you, just speak wisely.
Sema aseme papa, mimi naitaka wangu papa, namuitaka sheri, namuitaka mume wangu.
Say that, Papa. I call him Papa. I call him Cherie. Or I call him my husband.
Kulugha yetu tunasema ng'ombe wane, hapana mwingine, mume wangu mie peke.
In my language, we call him Nome Wane, my husband.
Haleluya,
Praise the Lord.
haleluya.
Praise the Lord.
Unamwambia aseme papa, nisamee baba yangu, nimekosa leo, nimekukosea sana, nimekutenda mabaya, nihurumie.
He said, Papa, forgive me. I've wronged you. I've wronged you. I've done wrong things to you.
Huyo ndiye mwanamke wa hekima, huyo ndiye mwanamke wa hekima.
Forgive me. That's a wise woman. That's a wise woman.
Tutasoma Mithali
We're about to read the book of Proverbs,
9:9.
chapter 9, verse 9.
Hatutasoma hiyo, tutasomea nyumbani.
You will read that at home.
Mithali 9:9,
Proverbs chapter 9, verse 9.
Mithali 31 mstari wa 26.
Proverbs chapter 1, verse 27.
Mama soma hiyo
Mama, read the Proverbs chapter 31, verse 27, 26.
26. Mithali 31 mstari wa 26.
Proverbs chapter 31, verse 26.
Some kitabu cha Mithali 31 mstari wa 26 inasema, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Aseme mwanamke mwenye hekima anafungua kinywa kwa kunena hekima tu.
A wise woman, she speaks wisely.
Asemiseme pumbavu.
She doesn't say any word.
Anaongea maneno ya hekima na mume wake.
She speaks wise words.
Ukiongea maneno ya hekima na mumeo, utaweza kufundisha watoto vizuri.
If you speak wisely with your husband, you will teach your children very well.
Lakini kama wewe ni mama wa kuongea tu maneno sio na hekima,
But if you're a mother who speaks waste words,
utaweza kufundisha watoto.
you won't be able to teach your children.
Jua watoto wako watakuwa kuropoka ropoka kama
You know, your children will be naughty and disrespectful.
watakuwa wakosa adabu kama wewe.
They'll be disrespectful like you.
Utafute sana kuzungumza maneno ya hekima.
We should start speaking wisely, wise words.
Vinywa vyetu viwe vikinena maneno ya hekima tu,
Our mouth will speak wise words.
na sheria ya Mungu ikae ndani yetu.
And God commands should stay in us.
Sheria ya Mungu ikae ndani yetu.
And God commands should stay in us.
Hapo tutaona kweli, hapo tuna wamama wenye hekima.
And that's where we'll see we have wise women.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Amejaa huruma. Mwanamke mwenye hekima amejaa huruma.
Is sorrowful.
Haleluya. Pointi ya 4, amejaa huruma.
And the fourth point is a wise woman What? Graceful.
Amejaa huruma.
Mercy.
Tusome Matendo ya Mitume.
Mercy. I'm going to read the book of Acts.
Mama mwenye hekima amejaa huruma.
A wise woman, she's merciful.
Matendo ya Mitume
Yeah. The book of Acts,
sura ya 9
chapter 9,
mstari wa 36 hadi 42.
verse 36 up to 42.
Haya ni maneno ya mama yetu Tabitha
This is the words of our mother Tabitha,
ambaye alikuwa mama mwenye huruma.
who she was a very merciful mother.
Alikuwa anashonea wajane manguo,
She sewed her clothes for widows,
mayatima na wasiojiweza.
orphans, and those who are
Yeah.
people in need.
Ukisoma hapo utaona mama Tabitha alivyopatwa na kifo, alivyokufa
If you read there, you will see that how Mother Tabitha experienced death
kwa sababu ya matendo yake mazuri, kwa sababu ya hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake.
because of her good deeds, because of the God's wisdom in her.
Watu walilia wakasema hapana,
They all cried, no, no.
hapana. Wakamwambia Petro, hapana, haiwezekani.
They told Peter, no, this can't be.
Huyu mama mzuri, mama ambaye alikuwa anatushonea manguo, angalia jinsi tunapendeza, ni huyu mama.
This mother, a mother who is so close for us, look how we are beautiful, is because of her.
Haiwezekani huyu mama akufe.
It can't be. She can't die.
Tafadhali, walisema tafadhali, tafadhali fanya jambo, ambia Mungu wako, ambia Mungu wa mbinguni amfufue huyu mama.
Please, please do something. Tell your God. Tell your God in heaven to resurrect this mother.
Unajua nini kilitendeka?
You know what happened?
Unajua nini kilitendeka?
You know what happened?
Mama huyo alifufuka. Haleluya!
That mother resurrected.
Mama huyo hakukufa.
That mother did not die.
Mama huyo akaamka
The mother waked up
kwa sababu ya matendo mazuri, kwa sababu ya huruma.
because of her good deeds, because of her mercifulness.
Alikuwa mama mwenye huruma, alikuwa na matendo mazuri, hakukuwa mnafiki,
She was a mercifulness mother. She was doing good things. She was not greedy.
alikuwa anajali kila mtu.
She cared about everyone.
Na kwa sababu ya yeye kusaidia watu
And because of her good deeds,
alifanyiwa nini? Alifufuliwa, alitolewa kwenye kifo, akakuwa hai tena, akakuwa hai tena.
she was wept up. She was saved from the dead. And then she came alive again. She came alive again.
Hata wewe utaombewa na watu kwa sababu ya matendo yako.
Even you, you'll be prayed for by people because of your deeds.
Ukiwa na matendo mabaya, usizani kama utaombewa.
If you have bad deeds, don't think you'll be prayed.
Tutakwambia huyu angekufa tu, mbona alishakawia.
They will say this person should die.
Kuna watu wako hapa mahali Darwin, wamama, wasichana, wengine wanatamani tu wangehama waende Melbourne
There's people in Darwin, mothers, girls, they want to move here and go Melbourne because of bad deeds, because of not having mercy.
sababu ya matendo mabaya, kwa sababu ya kutokukosa huruma. Matendo yao tu hayastahili.
Their deeds are not acceptable.
Watu wanatamani tu,
People who just want
huyu mama si angetoka tu.
these mothers to just leave.
Na wengine wako kanisani, wako ndani ya kanisa.
And others in church. They are in church.
Kuna watu wako nje wanataka kuja kujiunga na kanisa la waabudu halisi, lakini wakimuona huyo mama wanasema,
There are people outside. They want to gather with us, with the church of true worshipers. But when they see that mother, they say, no, me,
mimi nashindwa kuingia kwa ile kanisa juu ya ule mama.
I'm unable to come to your church because of that mother.
Ule mama ananisumbua sana, angalia hiki na kile.
That mother is disturbing me a lot. Look at this and this.
Lakini sisi wamama waabudu halisi hatufai kuwa na sifa kama hizo,
But these, as mothers of true worshipers, we should not have that reputation.
na hatuna sifa kama hizo.
And we don't have those reputation.
Tujitahidi kushikilia hekima ambaye ni Yesu, ambaye ni Yesu Kristo.
Let's try to have wisdom, which is God. Yeah, Jesus, which is Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Tuwe na huruma.
Let's be merciful, even to our husband.
Tuwe na huruma hata kwa waume zetu. Tuwe na huruma kwa waume zetu.
Let's be merciful to our husband.
Sababu umeolewa na bwana mvivu,
Because you have married a lazy husband,
unamaliza huko nje.
and then you go shame him outside there.
Basi mimi niliolewa
But me, I got married.
bwana yangu bure tu, hajuaki hata kupika, hata bui.
My husband, nothing. He can't even cook. Even porridge.
Hata kama iko hivyo, manage huyo huyo mama, kamata huyo huyo, njoo wako huyo,
Even if it's like that. That's yours. Just keep him.
njoo wako mwenye ulipata mwenye hajui kukoroga bui.
It's yours. It was meant for you.
Kama kuna time umfundishe hata kukoroga bui.
If there's time, just teach him how to.
Haleluya!
Forward. Praise the Lord.
Sababu sisi ni majeshi, na jeshi kazi yake iko tayari, iko na nguvu, iko na uwezo wa kupigana kila kona.
Because we are army, and the work of the army is ready and they are strong in strength, and they have the ability to fight everywhere.
Hata ukipata huyo mvivu mwenye hawezi kukata majani, wewe ni jeshi.
Even if you get that lazy person who can't cut the grass, you are an army.
Kamata mashini, kata majani, koropa nyumba yako.
Grab the machine and start cutting the grass. Mop your house.
Usione aibu.
Don't feel ashamed.
Wewe ni jeshi mama.
Don't be shy. You are an army. Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Kupitia hizo nguvu zako
Through your strength,
utampandikiza bwana yako kitu fulani,
you will plant something in your husband.
naye siku moja atalearn, atasoma kupitia wewe, atajifunza kupitia wewe.
And then one day, he will learn from you. He will learn from you.
Lakini ukimtangaza,
But if you just announce him outside there,
unampeleka bwana yako nje wewe peke.
you are taking him outside by yourself.
Unatia usiri wako nje wewe peke.
You are removing your secrets outside.
Ukikuja kuniambia bwana wako ni mvivu, na mimi niko na rafiki yangu bure bure tu, bure bwana yake hata kazi company hana.
If you tell me your husband is lazy, and I have my friend, I'll say that one is nothing. Even work a company doesn't even have a work.
Lakini watu wa Mungu hatuwezi kuwa na waume zetu wa hivyo, hawawezi fikia hiyo level.
But us Christians have those kind of husbands. They can't reach that level.
Haleluya,
Praise the Lord.
hawawezi fikia huko.
They cannot reach there.
Tunasema labda inaweza kufikia msichana, unapata mvivu kama huyo, pambana tu na huyo, mfundishe.
We say maybe it might happen to you as a girl. You might get a lazy person. Just carry on. Teach him. Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Usimtangaze.
Don't announce him outside. Don't shame him.
Bwana wako akiwa na katatizo fulani mnyumba, unasema hivi, bwana wangu anitoshelezi.
If he has a problem in the house, he said, it is not enough for me.
Why?
Why you do that?
Sio hivyo.
It's not like that.
Hatujengi nyumba namna hiyo.
We don't build the house like that.
Tunajenga nyumba kwa huruma.
We build the house by mercifulness.
Mhurumie mume wako.
Feel mercy for your husband.
Kamata ile shida kuwa yako.
Bring the trouble to be yours.
Beba ile shida ikuwe yako.
Carry it like yours, your own.
Lakini wamama wengi, mume akipata shida anatangaza mume fasi zote, mie ule wanamuita mwanaume suruali ule,
But a lot of mothers, if a husband get problem, they will shame him everywhere. They will announce him everywhere. That one. But they call him a pants husband, a
mwanaume pantalo tu. Bibi ndo anasema ule mwanaume pantalo tu ule.
pants husband. That husband, that's person.
Usimuone kisi vile iko pale, ninamtunza ule, mie ndio ninamvalisha, mie ndio nafanya kila kitu.
Don't just see like that. I'm the one taking care of him. I'm the one who giving him the clothes.
Hatubebe nyumba namna hiyo.
We don't take our house like that.
Hata ukiuzia bwana yako nguo, usiseme ni wewe ndio unamlisha, wewe ndio unamvisha.
Even if you buy a clothes for your husband, don't say that I'm the one feeding him. I'm the one who's buying him clothes.
Hiyo ni kazi yetu sisi jeshi.
That is our work as the army.
Hiyo ni kazi yetu sisi majeshi.
It's our work as armies.
Tunafanya vyote, tunapambana na vyote.
We do all of them. We fight everything.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Tunaenda haraka haraka kwa sifa za mwanamke mpumbavu.
We are going to